Tunalitazama hili swala kwa mapana na marefu na kwa uchambuzi uliotukuka. Kwa sababu hili swala limekuwa likipigiwa kelele sana sana na serikali. Serikali imekuwa ikilipigia kelele sana hili swala. Hata Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amelipigia kelele, amezungumzia kuhusu maadili. Ndo haya kucheza kwenye magari, watu wanatoa miili nje, wanapiga mayowe, wanacheza ovyo ovyo. Hii si ustaarabu.
Ni kweli sio ustaarabu, kwa sababu unajua kuna watu wengine hawazijui thamani zao, wanataka mtu mwingine ndio aone thamani yake. Yaani wanapenda kama hivi mpaka rais aongee ndio wanaona labda wao watapunguza. Lakini kiukweli kabisa hili swala sio zuri na sio ustaarabu. Kama mtu umetoka zako nyumbani, umemwomba mumeo hela, unaenda kwenye shughuli kama ya shoga yako, kama ya jirani yako, kama ya nani, unajua we mwenyewe. Unafika pale kwenye shughuli unaanza kucheza bila nguo. Jamani, huo unakuwa si ustaarabu. Kwani mimi nashindwa kule kucheza bila nguo, wakuone unajua kucheza sana, wakuone wewe chizi sana, wakuone wewe umepagawa au umechanganyikiwa. Yaani mimi nashindwa wakuone vipi?
Yaani hiyo yote yaani kukosa tu maadili mema, kwa sababu mtu uwezekani kwamba kuna watoto pale, kuna wakubwa waliokuzidi umri, ukavua nguo ukacheza mtupu. Yaani kiukweli hapo sio ustaarabu. Juzi natoka safari zangu, nimefika barabarani hapo, nimekuta watu katikati ya barabara wanapiga ndio sio Kigoma, wamama yani wapo kama walivyozaliwa, watoto wamewazunguka, lakini kwa kweli wenyewe hawana hata hofu kidogo, hata hawamuogopi Mwenyezi Mungu.
Huu tunaweza kuita kwamba ni mmomonyoko wa maadili. Kwa nini inaitwa mmomonyoko wa maadili? Unapokuwa na shughuli ama sherehe nyumbani, si ndio? Kuna shughuli, kuna sherehe. Automatically pale patakuwa na rika zote. Patakuwa na watoto, patakuwa na watu wazima, patakuwa na wazee. Kinachonishughulisha mimi kichwa, kwa nini hawa wasichana wanapokuwa wanacheza vile bila nguo, wanacheza bila nguo wakiwa watupu, Kwa nini hawa watu wazima ambao wapo pale sasa katika ile nyumba ambayo ina shughuli hawakatazi hawa wasichana?
Sasa hilo ndo tatizo. Kwa sababu sasa nikwambie hapo hakuna cha watu wazima wala hao wasichana, kwa sababu wanaocheza si kwamba ni wasichana peke yao. Si unanielewa?
Utakuta wamama kabisa, watu wazima, wazee kabisa, yani kwamba yani umri wake yani hauendani kabisa na lile swala analolifanya.
Wapo kina mama watu wazima ambao na wenyewe pia wanacheza wakiwa hawana nguo.
Wanaingia katika kundi la wasichana na wao?
Wanaingia kwenye kundi. Kuna mtoto, mimi sio nimeshuhudia mtoto mdogo anambambia mama. Huyo mtoto ana miaka kama 8 7 wa kiume, anambambia mama mtu mzima ana miaka karibuni hata 40. Na mama yule anacheza, nikwambia anacheza, mtoto kamshikilia.
40 kwa mtoto mdogo.
Mama hawazi. Si unanielewa?
Yaani na ndio maana sasa hivi heshima hamna. Utakuta mtoto mdogo anaishi na mkubwa, yani hata sio makamu yako, kutokana na vitendo kama hivi. Kwa sababu inakosekana heshima.
Hawaheshimiani. Sasa unafikiria kwa mfano kwa ule mama ambaye yule mtoto amembambia anacheza, akimkuta msichana anacheza bila nguo, anaweza akamkataza?
Hapana.
Hawezi kumkataza kwa sababu yeye anaona yani tena ikiwezekana yeye aendelee tu kucheza. Umeelewa? Unakuta mama sasa, bora hata kuna mama mtoto wake kabisa, unakuta mtoto wake ambaye amemzaa anacheza uchi, mama yake mzazi yuko pale anashuhudia.
Tena anafanya kurekodi na simu anarusha mitandaoni.
Mama yake mzazi, mtoto wake mwenye wa kumzaa ndio yuko pale anatunza, anacheza bila nguo, lakini mama yake mzazi kasimama pale, yani anachekelea na anashuhudia na anaangalia vile vitendo. Hebu niambie, hayo ni maadili gani jamani ambayo tunayafanya? Mtoto wako asipoolewa unaenda kwa mganga.
Mwanangu ana nuksi gani? Kwa nini haolewi apati mume wa kumuoa? Hivi ni mwanaume gani anaweza akatoka akamkuta mwanamke anacheza vile bila nguo, akatoa hela akapeleka mahali pale akaenda kumuoa?
Hakuna. Hakuna.
Tutadanganyana tu, tutapeana dawa tena tukasage sage 140 huko tuchemshe, yani hamna tutachokifanya kwa sababu tabia mbaya wewe mwenyewe umeibeba. Umeelewa? Yaani wewe mwenyewe umeibeba tabia yako, unataka eti watu, alafu utasikia watu wananiongelea vibaya, wataka kuongelea kwa wema gani ambao wewe unaufanya?
Sahihi.
Hakuna.
Yaani tabia yako wewe ni ya kipumbavu. Alafu hapo hapo unataka watu wasikuseme, utajirekebisha vipi? Yaani wanavyokusema inavyouma ndio utavobadilika.
Ndio utavyoacha.
Ni kweli.
Ndio utavobadilika kwamba hivi mimi ninachokifanya kumbe sio sahihi.
Mstaarabu.
Kumbe tabia hii sio nzuri. Maana kwamba watu hawajakuongelea na maana hautaacha. Na hii tabia sio nzuri.
Mm.
Tutawaosha watoto wetu kila siku asubuhi, mchana na jioni. Umeona? Tutawaogesha mpaka tutawaogesha tena, lakini hatutapata chochote. Hii tabia sio nzuri. Unakuta kwa mfano shughuli ya kigodoro imekaa pale, hapana uzio, pako wazi, kuna vitoto vya kike vidogo, vya kiume vidogo, watu wamekaa pale katikati, kila mmoja amenyanyua nguo yake kama anavyojua yeye, anacheza. Wale watoto wanashuhudia mama. Tena unakuta saa nyingine mama yake mzazi naye yuko pale, naye anakatika, mtoto wake amekaa anashuhudia mama anavyocheza. Tunatengeneza vizazi gani?
Vizazi vibaya, vizazi vibaya.
Kesho na kesho kutwa mtoto wako anakuwa anafanya mambo ya kijinga, unamlaumu nani?
Hakuna kumlaumu.
Sasa utasema nini na wakati mwenyewe ndio vitendo vyako? Inabaki unamwangalia. Tena unafurahia mtoto ana mama, mtoto anasambua hapa, anasambua sijui nini anaita. Wewe ndo unachukua shooting na simu yako, unatuma mtandaoni kila mtu aone vile vitendo, mtu yupo kama alivyozaliwa.
Na ndio maana hata ndoa hizi wanazitia nuksi.
Kweli kweli yani
Mm.
Wanazitia ndoa nuksi.
Hazidumu.
Hazidumu.
Eh.
Wewe ndoa mtu siku yake tia ndoa watu wamecheza bila nguo.
Mm. Mm.
Wakiwa wako, yani wako sasa hebu ni watupu.
Watupu kabisa.
Hivi unategemea kweli ndoa yako wewe itakaa?
Mm. Hapana.
haikai.
Na ndio maana angalia sana ndoa nyingi zamani wenyewe walikuwa wanaita si ndoa za mkeka, si ndoa za nini, zilikuwa zinadumu.
Ndio zilikuwa zinadumu.
Sahihi. Mm.
Unakuta ndoa imefanyika kwa yani shughuli yake ni kubwa, vigoma saa ingine viko vitatu hapo. Yani hapo kwenye shughuli kuna kigoma, kuna tarumbeta, si kuna nini, lakini mwali yule aliolewa anaenda kukaa wiki mbili.
Saba malizi.
Sahihi kabisa.
Wakipata sasa hivi
Amerudi. Lakini yule ambaye waliozeshana saa ingine ndio ilikuwa tu kimya kimya usiku, ameweka mandazi pale, shehe kapitisha ubani, ile ndoa inaweza kakaa hata miaka 10, miaka 7, miaka na saa ingine wasiachane maisha yao yote.
ikatenganisha kifo.
Lakini ndoa zinafanyika kubwa sana. Laana zinakuwa zimefanyaje? Zimekisiri.
Mm.
Jamani, usipojiheshimu wewe, hamna atakaye kuheshimu.
Mm.
Mwili wako ni kitu cha thamani sana, sio kitu cha kukiachia wazi kwa kila mtu.
Sana sana.
Watu wanaopita, watu gari liko, unakuta gari liko Kariakoo katikati ya barabara, wewe unatoa viungo vyako nje unacheza.
Tena ukiwa mtupu kabisa.
Jamani, huo sio ustaarabu. Jamani, huo sio uchizi, huo sio kuonekana kwamba mimi nimepinda au mimi ndio sielewi watu wakuogope kwa kitu wachokifanya.
Msela.
Hapana, usela si ndio usela, msela sana.
Msela,
Sio tabia nzuri, huo sio ustaarabu. Usipojiheshimu wewe, hamna atakaye kuja kukuheshimu.
Kabisa, kabisa.
Anza kujiheshimu mwenyewe ndio mtu atakuheshimu. Wewe mwenyewe jiheshimishi, nani atakuheshimu?
Yaani heshima utakao uanze nayo wewe mwenyewe. Heshima kupotea ni rahisi sana, ila kuirudisha ni kitu kigumu sana kuirudisha.
Sana, sana.
Yaani ni kitu kigumu sana.
Sana.
Kwa lazima tujifunze kujiheshimu wenyewe. Sisi ni Watanzania jamani. Sisi ni Waafrika. Lazima tuishi Kitanzania, tusiige wenzetu.
Sana kabisa, sana.
Tuige vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri, labda vina maslahi kwenye maisha na nini, lakini tusiige kila tunachokiona kwamba wamefanya vile, ngoja na mimi nifanye hivi.
Mm. Mm.
Tena mtu mwingine anaweza kumuona mwenzake anacheza, labda alikuwa hajavua nguo kabisa, lakini yeye anataka kumuonyesha uchizi kwamba ulichokifanya wewe sio.
Mm.
Yeye sasa ndo anavua zote.
Kapagawa.
Yaani anamuonyesha kwamba
Yaani wewe mbona umekosea?
wewe mbona umekosea? Yaani wajifanya wewe chizi, ngoja nikuonyeshe mimi uchizi wangu mimi.
Mimi ndo nimepinda kabisa yani.
Mimi mwenzako mimi nimepinda. Watu hawapindi hivyo.
Watoto wa miaka 2000 hawa wanaitwa.
Watu hawapindi hivyo. Watu sasa hivi wanapinda kwenye kutafuta maisha na kwenye kutafuta riziki na kuwekana sawa.
Kabisa.
So kwenye kupinda si kwenda kuonyesha maungo yao wazi, kucheza ovyo, hapana, huo unakuwa sio ustaarabu.
Ustaarabu
Alafu katika uchunguzi wangu nafikiri itakuwa ndio iko hivyo. Katika uchunguzi wangu nimegundua kitu kimoja hapa katika hivi hawa wasichana ambao wanacheza bila nguo, wanacheza utupu. Hawa wana vyama. Wana vyama hawa. Utakuta hawa wa Magomeni wanaenda kucheza tuseme Mburahati.
Mburahati
Kule wanajua kabisa akitoka Magomeni akija Mburahati hapa hakuna anayefanyaje? Hakuna anayemjua.
anayemjua.
Sio unanipata? Huyo Mburahati huyu chama cha Mburahati si wana vyama kama nilivyokuambia ni chama kile. Wa Mburahati atatoka ataenda kucheza Chamazi. Hakuna anafanyaje?
Anayemjua.
anayemjua.
Lakini sisi kama jamii tunakubali vipi mtaani kwetu mahala ambapo tunapoishi yanafanyika mambo hayo ya kuvua nguo na tunayatazama?
Tena inatakiwa pale mwenyekiti wa kile kitongoji au mjumbe, swala lile inatakiwa akemee. Ukiona ukiwa kama wewe ni mwenyekiti katika eneo lako kuna shughuli, halafu watu wanafanya vitu kama vile, inatakiwa wewe ashtakiwe mwenye shughuli, lile swala ndo litakomeshwa. Lakini wewe ukiwa mwenyekiti umeliacha, kwa hiyo hapa kile kitendo hapa atafanya, atatoka na kule atafanya, lakini nyinyi hapa mmeshalidhibiti, yule kule ataliogopa kulifanya, anajua kwamba itanikuta alimkuta yalimkuta fulani.
Sahihi. Siku moja yani ili tatizo hili sisi tulitafutie mwarobaini gani. Siku moja niko barabarani, natoka zangu barabarani naelekea kwenye shughuli zangu. Wakati nimefika sasa pale kuna mahali nilifika paka pana sherehe sherehe hivi. Sasa wakawa na kile kigoma kile, ukiachana na matarumbeta kuna kile kigoma kile wanakipiga tiki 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 kile, afu ndo wanakuwa zile nguo wanapagawa katikati ya barabara. Nikakuta wale wamama wanafanya vile, lakini wale wadada wanafanya vile, wanavua nguo wanazipandisha hadi kwenye mgongo, alafu wanacheza wakiwa watupu kabisa bila nguo. Lakini nilivyowapita wale, nikafika mbele kidogo, nikakutana na vitoto vidogo vya miaka 7, 8, 4, 5, na vyenyewe vimeweka kikundi chao, wanaiga wanacheza.
Wanaiga
Si wameona? Yaani maana wale wamefika pale kwa sababu wakajua tukicheza pale hatuwezi tukaruhusiwa. Kwa hiyo na sisi tutafute na sisi kikundi chetu sasa. Yaani hapo hamna kukatazana. Na sisi tujiachie.
Na sisi tupate faida
Umeona? Na sisi tufanye mambo yetu. Jamani, huo sio ustaarabu. Ndio maana nikasema tunaharibu pia vizazi vyetu. Umeelewa? Tunaharibu vizazi vyetu hasa na hivyo vijola vyao sasa. Umeelewa? Halafu sio kila kitu tumsubirie rais wetu ndo aongee ndo kile kitu yani watu waache kufanya. Kuna vitu ambavyo mwenyekiti tu anaweza akafanya, mjumbe, mwenyekiti wa serikali za mitaa wanaweza tu wakapambana kwa kushirikiana wakaacha.
sawa sawa.
Umeelewa? Jamani, rais ana vitu vingi sana vya kufanya. So kila kitu mpaka anyanyue mdomo ndio ili swala eti liache kufanya. Yaani kuna vitu ambavyo watakuwa wenyekiti washirikiane kuachisha hili swala.
Na ndio maana
Lipotee.
Umeona? Umekuta pale wasichana wanacheza wako wamevua nguo, unawakamata wote unaenda kuwaweka kituoni.
kwa viongozi kidogo
Sahihi kabisa.
Si unanielewa? Yaani unawakamata pale pale kwenye shughuli, si hawana nguo, unawachukua.
Sahihi kabisa.
Ukishachukua unaenda kuwaweka ndani polisi.
Sahihi kabisa.
Walale ndani siku mbili.
lingepungua hili swala, lakini
Halafu waone kama kesho wale hata shughuli ikipita kama watacheza hivyo.
hawarudii.
Kwa mfano barabarani. Ile kidi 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 wametoa watu viwili viwili wao kile madirisha nini, traffic yupo pale, unalipiga mkono ile pap liweke hapo. Twende kituoni, unaenda kualaza masaa 24 pale asubuhi unawatoa.
Hawarudii, hawezi kurudia. Yaani sio kila kitu tu tunasema mpaka rais ataposema ndo tutafanyika.
No, rahisi rahisi.
Hapana, sisi wenyewe tunabidi tupambane, kwa sababu tayari tushaona athari za watu kucheza watupu, tatizo lake linakuwa ni nini.
Tunakaa sisi tunalaumu nchi za magharibi kwamba bwana, nchi za Ulaya zinatuharibia watoto wetu, nchi za magharibi utandawazi nini. Sasa hivi ukiangalia kile Kigoma kile, kuna nchi gani ya Ulaya inapiga kile Kigoma?
Hamna zaidi ya Tanzania.
Kwa hiyo tunajaribu wenyewe sisi.
Hamna nchi ambayo inapiga, utasikia siku na kidugwai sijui au siku na kitarumbeta.
Si Uruguay si
Wewe ushawahi kuona Marekani kuna kitarumbeta?
Hakuna.
Hakuna
Lakini tunakuja kuwalaumu watu ambao hawahusiki na hivyo vitu.
Hakuna. Nchi za magharibi zinaharibu watoto, sio zinaharibu nini utandawazi. Haya vile vigoma vile nchi gani ya Ulaya inavyo vile?
Na wazazi pia lazima na sisi wazazi tuzingatie watoto wetu. So mtoto anakwambia ana miaka 17, ana miaka 15, anakwambia mama, naomba hela ya kijola, we unampa hela ya kijola, anaenda shughulini. Wakati ukiangalia umri wake huyo mtoto bado ni mdogo sana.
watoto shule.
Tena saa ingine anakwambia mama, mimi naenda shughulini, shughulini kwenyewe ni mbali, saa ingine anapanda mpaka gari. Haujui mtoto wako kule anaenda kufanya nini. Saa ingine yeye ndo msasambuaji mkubwa pale kwenye shughuli akifika, akiwa hana nguo.
Alafu wana mtindo mmoja vile vijola vile wanavitia maji. Naye wanavitia maji vile vijola vinakuwa vinaloa hivi. Alafu ndo wanaanza lile kunini sasa mambo yao yale.
Sasa inabidi wazazi tuwe makini sana na watoto wetu. Yaani usimzoee mtoto kwamba mimi mwanangu namuona mpole sana, hawezi kufanya hilo swala. Hapana, ni lazima tuzingatie mienendo ya watoto wetu. Mtoto katoka kaenda wapi? Unaenda kwenye shughuli ya nani?
Na shughuli inahusu nini?
Shughuli hiyo inahusu nini?
Sahihi.
Wewe una miaka 14 si 15 unaenda kwenye shughuli na kijola, unataka ukate kijola. Mbona wewe mwenye shughuli mimi hajaja kuniambia?
Sahihi kabisa.
Ilitakiwa kama kuna happy birthday au kuna nini, huyo mzazi anipigie mimi simu kwamba bwana kuna shughuli fulani. Lakini sio unamruhusu mtoto hata hujui shughuli anaenda kuifanya ni shughuli gani. Wewe ushatoa hela ndani, kama ulikuwa umeficha akiba yako, chukua kanunue kijola, mwanangu nenda kwenye shughuli. Tena wazazi wanakuambia kakate uzi. Kata uzi mwanangu uende kwenye shughuli. Unajua chochote kufanya mwanao?
Nyinyi wanawake huwaga mna mambo yenu. Utakuta mtoto anakuaga, mama anaenda kwenye shughuli, unamkatia nguo sare. Mkatie mwanangu sare, unamkatia sare. Unaona hebu tauzi ili mwanangu utakuwa rasta upendeze ukifika kule. Sio unafika kule unanyoa nywele sio nini, ukifika kule unaonekana wewe mtoto wa fulani wewe. Wazazi wenyewe hao.
Tena kweli ni sisi wanawake ndo tunaongoza swala hilo.
Sana.
Sisi wanawake ndo sana. Utakuta yani mimi kama mama nasema kabisa mwanangu mimi leo, yani mimi mwanangu nataka avae hivi hivi, yani unadiriki kabisa wewe unachukua vile kile kijola ndo unapeleka kwa fundi na kukichana chana avae mwanangu. Lakini kiukweli sisi wamama ndo tunaongoza kuharibu watoto.
Maana na kwa nini tunaongoza? Najua mara nyingi sana wa baba wanakuwa si watu wa kushinda nyumbani sana. Unakuta baba kaondoka asubuhi, anarudi usiku. Kama alikuwa hadi kama kulikuwa kuna taarifa mtoto wake alienda si kwenye shughuli au kwenye nini, unakuta sometimes yule baba hajui chochote kile. Yaani dili lilipangwa yeye na mama yake. Umeelewa? Mama, sisi wa mama tusiwafichie watoto makosa. Yaani tusiwafichie watoto kwamba baba yako akijua itakuwa tatizo. Tutaharibu watoto wetu sisi wenyewe. Umeelewa? Kwa sababu ni kweli muda mwingi, japo kuna wamama pia ambao wanaenda kwenye shughuli zao pia za kutafuta riziki. Wanaenda na wenyewe. Lakini 100% mtoto ana tabia ya kumwambia mama kitu chake cha haraka haraka. Mama, mama bwana mimi na jambo hili na au mtoto kaja kwambia mama mimi na shida shilingi 20,000.
Sawa kabisa.
Mwanangu hiyo hela ya nini?
Kuna shughuli pale fulani kaita kijola na mimi mama lazima nikikate
Mama anachokifanya anamfuata mumewe. Mume wangu mimi na shida kama shilingi 30,000. Ya nini mke wangu? Hivyo tu uko nyumbani nasikia shangazi yangu hali yake sio nzuri, ndio hivyo. Baba tena si anajua nyumbani kuna matatizo, anachukua ile hela anampa yeye, anachukua ile hela anampa mwanaye akanunue kijola ili akacheze nani utupu.
Na kama baba hana, yule mama ataenda atakopa, huyu baba atailipa kwa njia ambayo hafahamu kama huyu alikopa kwa ajili ya kijora.
sana.
Tena atatumia mbinu yoyote ile ya kumkopea ili mali tu alipe lile deni. Hajui kwamba ile hela yaani kakubali baba aji kaumia, kafanya nini, alipe kwamba labda deni la muhimu, kumbe unaenda kumharibu tu mtoto. Unachukua kwanza umeharibu pesa, pia umeharibu muonekano wa mtoto, yaani haina hata maana.
Sasa kitu nachokiona mimi jamani, hii tabia sio nzuri na sio njema. Tusilee watoto kwa staili hiyo, na hii si ustaarabu, na kucheza bila nguo, si kwenye magari, si kwenye nini. Hii tabia jamani sio nzuri. Kama mtu unakuwa na tabia kama hii, naomba upunguze, ikiwezekana uache kabisa. Huo sio ustaarabu.
Taarabu.